Kwanza tupunguze gharama ya
Guys, mi kwa majina naitwa Riati B. Na mimi nataka kusema kitu yenye ilifanyikia Ruto Migori County. Kwanza sio kitu mzuri kufanyikia mtu kama president. Lakini mi nataka kuambia William Samoei Ruto that wewe haujui ni nini unafanya na ni wakati gani unaifanya. Unajua right now people don't want to hear about tumefanya, tutafanya, tunataka kufanya. You see, people are tired. Hii ndio kitu William Ruto ajui. William Ruto do not want to accept the fact that people does not like him. People does not want him. People used to him. Watu wamekuzoea na uongo, propaganda, kutenga, kujenga. So William Ruto, the best thing to do, kwanza president afai mtu kukuwa mtu anatembea tembea kila mahali. Leo ako Migori, kesho ako Homa Bay, kwani ana campaign ni nini anataka? There are some project that as a president unafaa kutuma watu kama kina Faruk ndio waende wafungue. Kama nini? Kama tap ya maji. Hizo ni vitu unatuma tu au wakina Mudavadi Wetangula. Wanaenda wanafungua. President should not be walking around on cars spreading propaganda, just talking around. People are tired. I'm not on support on what happens to you, Mr. President. But think twice. People are tired with you. People does not want to hear any manifesto, anything coming from you, because wanajua ni uongo. Wanajua Mr. William Ruto, kusema kweli Ruto ni mtu mzuri, but Ruto vitu anafanya ndio sio vitu mzuri. If resident of Migori, if resident of Homa Bay, Siaya County, Kisumu, Mombasa, Yale, Kwale, Thika, Nyeri wangekuwa na feel vizuri, aki ungekuwa unaona William Ruto akirushiwa mawe, William Ruto akirushiwa viatu, William Ruto akiitwa muongo, William Ruto akiitwa baba chapati, William Ruto akipewa all sorts of name, mtu wa kutenga mabilioni. So William Samoei Ruto, you should strategize yourself. The people around you are so nothing. Wajui kazi yao, wajui. They should plan. You should plan how you can run this government. Because me, I'm just telling you the truth. That those people that are still performing, those people that are still saying that Ruto anaenda 10 tena, mimi sidhani. Anaenda 10 wapi? For Christ's sake, mimi nisikie uchumi imenifinya kwa kona hivi, then mimi nitoke na bibi yangu kwa nyumba eti tunaenda kurudisha Ruto 10 tena, I might be a biggest mad person in the country. Siwezi. Siwezi. Mimi chenye nataka kama mraia ni feel vizuri. Mimi chenye nataka ni kuwe na kazi. Chenye nataka watoto wasome without being paying you school fees. Chenye nataka helps za ma university zirudishwe. Unasikia? Chenye nataka ni accountability na ma governors, ma MPs, ma MC wasukumwe, wapeane bursaries, wapeane CDFs. Kwanza governors wapeani bursary na hizo pesa wanapewa. MCAs wapeani bursary. The only people that wanapeana bursary kwa sababu watu wame believe that yao ni mandatory, yao ni lazima, ni ma MPs. Hao ndio watu wanaumia sana. Hao ndio watu wanateseka sana kwa sababu mabursary wanatolewa hadi kwa governors, wanapewa. Wanapewa hadi MCAs, wanapewa hadi women reps, lakini ionekani. Watu wanafocusingi kwa ma MP. Hizi zingine ine wa focus on. So mimi nataka kuambia Wakenya na kwa wale watu wana support Ruto, my friend, Ruto is not someone to be supported. Ruto is going, should be going. Ruto could have been gone so many days ago, so many years ago. Anafaa kuenda, angekuwa ashaendanga. Ni venye tumemwacha hapo tu. Tunamsympathize na yeye. Saa hii hata mtu akuja tuambie eti Ruto ni mzuri, hatutakubali. Uzuri wa Ruto yeye achukue hiyo uzuri ya Ruto aende apike kama ni chakula kule. Sisi tunataka accountability, mtu atafanya kazi. Sisi tunataka mtu ako na ideology ya kuchange na kutransform maisha yetu. Hatutaki mtu anatutesa.
Wakina Matiang'i kama pia ni maproject za watu tutajua. Wakina Kalonzo tutajua. We don't want people sahi wajifanye yao ni wazuri kuliko huyu mwenye ako kwa kiti. Nao ndio the worst people. We don't want. You must prove to us how many people have you changed their life. Wamenona kama nguruwe hao watu. Sisi tunateseka. Watu waambie watu wangapi wamebadilisha maisha yao. Lazima tujue. So mimi nataka kuambia Ruto, ground yenyewe sio mzuri. Hata Raila Amolo Odinga chunga, ground ni mbaya. People does not want you anymore. You have been using people, you have been mistreating us. Yani Raila Amolo Odinga has been using us badly. Badly. Because kuna that ideology ya kwamba anapendwa. So chochote atasema ni final. Chochote atasema watu wao watamfuata. Chochote atasema ni hivyo. Hivyo ndio venye Raila Amolo Odinga amejieka na hivyo ndio venye Raila Amolo Odinga anajua. That's why he has been taking that advantage of misleading people from Siaya County, from Nyanza at large. This time round tumeamuka, hatutafuata Raila, tutafuata maoni yetu, tutafuata our own interest. Ye tumekuwa tukimfuata, kumbe tunampigania on his own interest. Ye tunapigania interest yake. Akishaenda huko anatusahau. Sasa hii Oburu mtu amezeeka. Mtu anafaa sasa hii akuwe ameretire. Aache hata kuongea. Ndiye anakashifu James Orengo, anasema ya kwamba eti James Orengo, eti we kama una feel hii government sio mzuri na wewe toka. My friend, people like Oburu should be going. Those people should be have gone. Tumewasahau kabisa. Niambie ni nini Oburu hata kikufa mtu anaweza mkumbuka na nini? Hakuna. Hakuna. Watu tumbocrat, watu wachoyo, hakuna watu wamebadilisha maisha yao. Watu wa Siaya bado wako dark, wako kwa giza, wanateseka. Sisi tutawaambia ukweli, mupende msipende. Oburu hakuna mtu amesaidia. Amesaidia nani? Amesaidia nani? Na umekuwa kwa hizo viti kwa miaka kuja miaka enda. Wanazoekea na wanataka wakufie hapo. Hamutazikwa kwa hizo viti. Lazima mtoke muache mavijana kama sisi. Tukae kwa hizo viti tubadilishe maisha ya watu wetu. Mumetunyona na tumewajua na tumewagundua, imetosha. Enough is enough. Orengo, just do your oversight. Mtu asikuintimidate, mtu asijaribu kukutisha. Sisi kama wana Siaya County tuko nyuma ya Orengo. Juu Orengo ana feel uchungu yenye tuko nayo. Orengo ananyimwa pesa za development kupeleka katika Siaya County. That's why Siaya County hatuwezi pata development. Lakini sisi tutasimama na yeye. Lazima au watu waambie ukweli. Wakina Oburu wanakula Siaya, wamenyonya Siaya, wamechoka. Wakina Mbadi wanasema eti body language ya Raila Amolo Odinga ni yeye. Body language ya Raila Amolo Odinga ni Junet. Junet ni nani? Kumbafu, mjambazi. Mtu amekula Siaya County, mtu anatunyonyesha, tunanyasa vilivyo. Eti ndio mtu eti body language ya Raila Amolo, eti Oburu ndio body language ya Raila Amolo Odinga. What are those? Balderdash, nonsense, radical, ficicals. I'm very tired with these people. Na munabo, mnanuka.